Tuachane na hilo kutoka shirikisho la mpira wa miguu kuhusiana na shindano dogo la ngao ya jamii, na turejee hapa manispaa ya Bukoba ambapo timu za TYDO Academy pamoja na chama ya Loto Stendi wameandaa bwana mechi ya kirafiki.
Hapo hapo unajua maana ya chama ya loto?
Sijui.
Sasa chama ya loto hiyo bwana.
Maana yake nini?
Chama ya loto, ngoja nikupe upeke upeke kidogo.
Chama ya Loto Stendi.
Chama ya loto stendi. Sasa hiyo chama ya loto bwana, ukipeleka mteja pale stendi. Yani ukipeleka mteja pale stendi kwamba anasafiri
Anasafiri
Ndio.
kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukafika kwenye kampuni ya usafiri husika ambayo anatakiwa asafiri nayo. Kuna watu ambao huwa wanampokea.
Ndio.
Umeelewa eh? Sasa wale ambao wanampokeaga kumpeleka kwenye
Kwenye eneo husika.
usafiri
kwenda kukata tiketi.
kwenda kukata tiketi, kuna kiasi fulani cha fedha ambacho huwa wanapewa. Hicho kitu wanakiitaga loto.
Ndio wanaitaga loto pale.
Kwa hiyo hawa ni chama ya
Kwa hiyo
Chama cha loto.
Loto.
chama ya loto ni pension ya msafiri.
Kwa hiyo wale watu wa pensheni ndio wanaenda kucheza.
Yes.
Sasa wameandaa bwana mechi ya kirafiki ambayo itapigwa siku ya Idi. Siku ya Idi itakuwa ni tarehe 17, siku ya Jumatatu, ambapo itafanyika katika uwanja wa Kaitaba hapa mkoani Kagera, ambapo TYDO watakuwa wakipepetana na hii chama ya Loto, ambapo tumepata nafasi ya kuzungumza na pande zote mbili.
17 siku ya Jumatatu. Yes.
Tuanze na chama ya Loto FC kupitia kwa msemaji wa timu hiyo Ashim Kazinja. Amepata nafasi ya kuzungumza kupitia Kambani hapa maandalizi yao kuelekea siku hiyo ya Jumatatu.
Wachezaji wako vizuri na tunaendelea na mazoezi kwa sababu timu ya TYDO sio timu ya kuichukulia kiurahisi, kwa sababu matokeo ya mpira una matokeo matatu: kushindwa, kushinda, kushindwa na kutoa sare. Sasa sisi tumejiandaa kwa ajili ya kushinda kabisa, kwa sababu sisi waga ni watu ambao waga tunatengeneza historia kwa namna moja au nyingine. Tunachokifanya, maandalizi tunayofanya ya mazoezi, tunahakikisha kwamba yale yote ambayo mwalimu anawaelekeza wachezaji watayashughulikia uwanjani na kuhakikisha tunatoka na pointi zetu tatu na tunakuwa washindi.
Tunavyofahamu ni timu ya Stendi, si ndio?
Loto.
Mnawezaje kumanage muda wa mazoezi na muda wa kazi zenu ambazo tunajua kazi zenu kila siku?
Unajua sasa kwa sasa hivi unajua kumekuwepo na wingi wa magari kutoka na mida ya mchana. Sasa sisi tunachokifanya, inapotimia mida ya saa 11, saa 11:30 tunahakikisha tushafika uwanjani na kuanza kufanya mazoezi.
Ndio.
Saa 11:30 tunahakikisha tushafika uwanjani na kuanza kufanya mazoezi. Na maana tunahakikisha ya kwamba wachezaji wote wana jitahidi kufika uwanjani kufanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mechi ambayo iko mbeleni hapo dhidi ya TYDO.
Vipi sasa maandalizi unaweza ukasema yameshafikia asilimia ngapi kuja kuelekea Jumatatu hiyo? Maana leo ni Jumatatu, ina maana mna wiki moja hapa.
Kwa sasa tuna maandalizi ya 60% ila mpaka kufikia siku ya Jumapili, mpaka kufikia siku ya Jumapili asubuhi ndio tutakuwa na nadhani tutakuwa na 100%. Umeona?
Ndio.
Na baadhi ya wachezaji ambao kidogo walikuwepo mbali na timu tayari wamesharejea na taarifa wako nazo. Kwa hiyo kufikia Jumapili tutakuwa na asilimia zote kwa ajili ya kuwakabili TYDO FC.
Hasa mpango wenu wa kucheza hii mechi ya kirafiki siku ya Idi hiyo, mpango wenu hasa mnalenga nini?
Kwanza kabisa unajua mpira ni afya, alafu kitu kingine ni kwamba unapocheza na timu tofauti tofauti kuna namna ambapo tunajenga undugu na ujamaa. Unaona? Sasa sisi kama sisi, sababu tulivyoianzisha hii timu ya Loto FC tulianzisha kwa malengo ambayo kitu cha kwanza ni timu kucheza na timu yoyote ambayo iko mkoa wa Kagera.
Ndio.
Kwa maana kwamba mtu atakayeomba mechi hatuwezi kumkatalia. Kitu kingine ni kwamba kwa namna ambapo sisi tunafanya kazi, basi tunavyocheza mechi na watu tofauti tofauti ndipo ambapo tunajenga ule undugu kwa mtu, hata kama kuna ile kubadilishana namba, tutakuja kwamba bana mimi nitasafiri, basi kwa namba yangu hivi na hivi.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokuwa tunacheza hivi, kuna namna tunaongeza wigo pamoja na urafiki, uswahiba unakuwa unazidi kuongezeka. Unajua maisha sasa hivi ni watu.
Kati yenu na TYDO nani alimuomba mwenzie mechi ya kirafiki?
Mara ya kwanza kabisa TYDO walihitaji kucheza na sisi, Lakini ratiba zikawa kidogo zimeingiliana. Sisi tulikuwa tuna mechi. Tulikuwa tuna mechi tayari, kuna watu walikuwa kuomba kabla ya Taido. Kwa hiyo ikawa hiyo imeshindikana. Hivyo sasa tukakubaliana kwamba tuchague siku moja ambayo tutakutana baina yetu sisi pamoja na nyinyi. Umeona? Kwa hiyo sote tuna hamu ya kukutana. Yaani sote tuna ile hamu ya kukutana ili kuweza kukuana.
Ndio. Unamhakikishia kwa yule shabiki ambaye anakusikiliza kupitia Kambani ya BFM Radio kwamba siku hiyo ya Jumatatu burudani itakuwa kubwa pale Kaitaba.
Kwanza sio alitokuwa jambo dogo, lazima liwe jambo kubwa kubwa kuliko.
Nimepata nafasi ya kuzungumza na Shedrack wa Taido, anasema mtapigwa nyingi siku hiyo.
Unajua mpira bana, mpira waga sio maneno, mpira huwa ni action uwanjani.
Ndio.
Tunapozungumzia maneno ya nyingi alafu uwanjani ukawa ni zero down, wao inabidi waangalie ni namna gani ambavyo wanaweza kutukabili sisi, kwa sababu hatujawahi kucheza nao na yani hawajawahi kucheza na sisi, kwa hiyo hawajui, hatujajuana vizuri. Kwa hiyo tusubirie siku husika, then maneno yote yatamalizika uwanjani.
Yeye ni chuo cha soka alafu ninyi mnaokotana okotana huku alafu ndo mnaenda kucheza.
Unajua sisi tumechanganyikana na watu ambao wana talent ya mpira na wanaupenda mpira. Hivyo anaposema tunaokotana okotana, hayo maneno atakuja kuyaona siku husika kwamba je, hawa ni watu wa kuokotana okotana au ni mpira umo? Kwa sababu sisi hatuongei sana. Sisi wakati tunasema kwamba unapohitaji mechi na sisi twende uwanjani tukipige, matokeo yatakuja kujulikana baadaye.
Ndio.
Sababu ni mara kwanza nilikwambia kwamba mpira wa matokeo matatu kuna kushinda, kushindwa pamoja na kudraw, na kutoa sare. Sasa sisi asilimia kubwa tumeilenga kwenye kushinda. Yaani asilimia kubwa tumeilenga kwenye kushinda. Hayo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, ila boli litapigwa.
Unamtumia ujumbe gani sasa Shedrack na Taido Academy?
Mimi ninachomuelekeza ni kwamba awahimize wachezaji wake, hiyo wachezaji wake wa academy waongeze mazoezi, kwa sababu asifikirie sisi ni watu wa wepesi sana. Baadhi ya timu ambazo tumekutana nazo wanatujua, baadhi ya timu ambazo tumekutana nazo wanatujua na wanajua ni jinsi gani ambavyo huwa tunawa challenge. Hapa ni Kaitaba, ni kama uwanja wa nyumbani pale Kaitaba. Kwa hiyo kuna namna ambavyo huwa tuna perform vizuri.
Zungumza basi na mashabiki wa soka hapa Bukoba ambao wanakusikiliza kupitia BFM Radio, unalipi la kuambia kuelekea hiyo Jumatatu?
Bana, mimi ninachoomba kwanza kabisa watupe ushirikiano, nawaomba kwa namna moja ama nyingine, kwa moyo mkunjufu waweze kuja kutupa support ili kuona burudani ya mpira ilivyo, kwa sababu tumezoea kwamba big match zinakuwa ni za timu kubwa, lakini hata hii mechi ambayo tunaenda kuicheza itakuwa ni the big match. Kwa hiyo tunaomba mashabiki waweze kukaribia, waje kwa wingi ili uweze kufurahi wewe pamoja na rafiki yako. Yaani mimi ninachowaomba ni kwamba waje watupe support, waone ni jinsi gani ambavyo kuna baadhi ya vijana ambao wao tofauti na kufanya kazi ya utafutaji wa riziki wanaweza wakasukuma kabumbu. Basi tunawakaribisha sana kwa kweli, hiyo itakuwa ni jambo la heri. Karibu sana. Alafu sisi unajua sisi waga ni timu ya kila mtu. Na vurugu letu wanalijua. Yaani hakuna timu ambayo haijui vurugu letu hapa mjini. Wanajua vurugu letu na bala letu lilokuwa nalo sisi.
Sawa.
Moto waga unaanza mwanzo mpaka mwisho.
Haya, moto huo unaanza mwanzo mpaka mwisho. Huyo ni msemaji wa timu ya chama ya Lotto Stendi. Wanapatikana hapa hapa Kibeta. Sasa na mimi chama la Lotto,
Chama la Loto.
Basi na wewe uende pale stendi, uende pale stendi.
timu ya kila mtu, lazima niwaunge mkono.
Sasa ni timu ya kila mtu kwa sababu ya watu wanasafiri na anayesafiri ni kila mmoja. Kwa hiyo inaweza ikawa timu ya kila mtu kweli.